Moja Abeli alikuwa akiendesha gari na baba yake walipokuwa wakirudi nyumbani. Walipokuwa njiani, ghafla wakaanza kuona hali ya hewa inabadilika. Wote wawili wakajua kuwa kwa hakika mvua kubwa sana inakaribia kunyesha. Lakini kwa sababu walikuwa eneo ambalo hawakuweza kupata sehemu ya kupumzika na kupaki gari, baba alimwambia Abeli kuwa ni bora waendelee na safari. Baada ya dakika chache tayari Abeli alikuwa ameshakutana na mvua kubwa na upepo mkali sana. Kila alipojaribu kulimudu gari lake aliona ni kama vile linamshinda. Akamuuliza baba yake, nifanye nini? Baba akamjibu kuwa aendelee na safari. Kadri walivyozidi kusogea mbele, Abeli aliwaona madereva wengine wakiwa wanapaki magari yao kando ya barabara wakisubiri mvua na upepo vipungue ili waendelee na safari, maana hali ya hewa ilionekana kuzidi kuwa mbaya. Madereva hao walimshawishi Abeli kuwa na yeye alipaswa kupaki ili asubiri dhoruba ipite. Lakini alipotaka kupaki, baba yake akamwambia kuwa asipaki gari kwenye dhoruba ila aendelee na safari. Abeli aliendelea na safari ile, lakini kwa ugumu sana. Alilazimika kupunguza sana mwendo kwa sababu ilifika mahali upeo wa macho yake uliona mita chache tu kutoka kwenye kiti chake. Lakini pamoja na kuwa katika hali hiyo, baba alimsisitiza Abeli kuwa aendelee kuendesha gari. Hivyo Abeli alijikuta amekaza macho yake katika barabara na alikuwa tayari kwa lolote ambalo baba yake atamwambia. Baada ya kwenda mbele maili chache, aligundua kuwa hata magari makubwa ya mizigo yalikuwa yakipata tabu kwenye ile dhoruba na yakalazimika kupaki na kusubiri dhoruba iishe. Jambo hili lilianza kumtia hofu zaidi Abeli, lakini alipotaka kupaki gari, baba akamsihi kuwa aendelee na safari. Mita chache baadaye Abeli alianza kuona kana kwamba maji yanaanza kulizidi gari lake uwezo, lakini baba akamwambia endelea na safari. Hivyo alipaswa kutumia akili ya ziada kupambana na maji na utelezi uliokuwa barabarani. Wakati mwingine aliyumba kidogo, lakini kwa bahati nzuri alifanikiwa kurudi barabarani salama. Lakini pamoja na hayo yote, baba alizidi kumsisitiza kuendelea na safari. Baada ya kuendelea mbele maili kadhaa, Abeli alionekana kukata tamaa. Wakati huu alionekana kushindwa kuisikiliza sauti ya baba yake, maana alikuwa ameshatumia uwezo wake wote na akili zake zote ili watoke wakiwa salama kwenye ile dhoruba, lakini hakukuwa na mafanikio. Wakati akiwa anataka kupaki gari na kumwambia baba yake kuwa kwa kweli hawezi kuendelea mbele tena, ndipo baba yake akamwambia, angalia mbele yako. Alipoangalia aliona kuwa mita chache tu kutoka alipokuwa kulikuwa na mwanga wa jua. Hivyo Abeli alijipa moyo na kuendelea na safari. Baada ya muda mfupi, Abeli alikuwa ameshatoka kwenye dhoruba na kuwa huru kwenye mwanga wa jua. Baada ya kutoka kwenye dhoruba, baba akamwambia Abeli, sasa unaweza kupaki gari. Ndipo Abeli akapaki gari na kutoka nje ili avute pumzi, maana safari ilikuwa nzito sana kwake. Alipokuwa nje, baba yake akamfuata na kumuuliza kuwa anajisikiaje. Abeli alisema kuwa alihisi hofu kubwa na kuwa bila yeye asingeweza kuendelea na ile safari. Baba akamwambia Abeli, angalia nyuma yako, bado mvua kubwa yenye radi na upepo vinaendelea, lakini wewe umetoka nje ya dhoruba hiyo salama na sasa upo huru kwa sababu hukata tamaa. Lakini wote waliokata tamaa na kupaki magari yao pembeni mwa barabara, hadi sasa hivi wapo katikati ya dhoruba kali huku wakitawaliwa na hofu. Lakini wewe kwa sababu hukata tamaa, dhoruba yako sasa imekwisha. Baada ya baba kumtia moyo, Abeli alipata nguvu na kurudi kwenye gari tayari kuendelea na safari ya kurudi nyumbani. Sasa maongezi yao yaliendelea kama kawaida na uso wa Abeli ulikuwa na furaha. Baba akamwambia Abeli kuwa hivyo ndivyo ilivyo faida ya kuendesha maisha pamoja na Mungu. Wakati mwingine utakutana na dhoruba kali sana katika maisha, lakini kama upo na Mungu na akakutia moyo kuendelea na safari, basi utatoka katika dhoruba yako ukiwa mshindi. Biblia katika kitabu cha Zaburi 23 fungu la 4 inasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Sio kwamba watu wa Mungu hawapitii katika vipindi vigumu vya maisha. La hasha. Lakini katika vipindi hivyo vigumu yupo Baba yao pembeni pamoja nao. Kazi yake ni kuwafariji ili wasije wakapotea katika dhoruba. Endelea kumshikilia huyu Baba. Endelea kumsikiliza huyu Baba, maana ndiye mwenye hekima yote, uwezo wote na uzoefu wote.
Na kuhakikishia kuwa ukimsikiliza kamwe hutapotea kwenye dhoruba. Angalia video hii ili ufahamu faida nyingine ya kuwa na baba huyu katikati ya dhoruba. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata mafundisho mengi zaidi kutoka 77 Ministry.